Lakini tujipige makofi.
Hatujambo.
Mwalimu Sakwa, watoto wanapendeza.
Sana napenda.
Manake wewe nafikiri tai mara ya kwanza kabisa tai ilikuwa ni chuoni.
Mara ya kwanza shule ya upili.
Kidato cha na umekana kwa lugha nyumbani ati tawe. Hawa wameanza tai na mimi nilitatizika sana nikiwa mimi tai kidato cha kwanza hadi namaliza kidato cha nne kufunga tai kwangu mtihani.
Mpaka sasa.
Na sio tu tai, hata hizi gidamu,
Ndio sababu upendi viatu vya kamba eh?
viatu vya kamba hizi.
Wewe unaniangusha hapo.
Shughuli ni jeans zile.
Oh, jeans hizi za kuvaa hizi.
Sikupenda kwangu.
Oh, ah.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Karibuni ndani ya Radio 47.
Asante.
Rockfields kutoka eneo gani?
Kajiado.
Kajiado. Kwa hiyo mlirauka, mlitoka kama saa ngapi? Saa 1? Saa 12?
12.
Saa 12. Kulikuwa na msongamano barabarani ama mambo nywe?
Mambo
Nyinyi ni watoto wa kutia dua.
Naam.
Sasa tutaanza na nani? Haya, amenyosha mkono. Jina nani?
Jina langu ni John Karanja.
John Karanja.
Naam.
Karanja, kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Cha tatu.
Naam.
Unatamani sana sana ukubwani kufanya kazi gani wewe?
Kuwa mfanyibiashara hodari.
Hodari.
Naam.
Wewe.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unataka kufanya mfanya biashara?
Ningependa kuwa mfanyibiashara kwani mfanyibiashara ndiye atapata pesa, kwani akishughulika vyema atapata hela nyingi. Mfanyibiashara ndio kigezo cha juu, anashughulikia mambo yote.
Oh, kwa hiyo wewe ufanye biashara wako si kusaidia mtu wala nini, wewe unaona tu ni tamaa ya pesa.
Si pesa peke yake, lakini ukiwa mfanyibiashara
Naam.
Unajua kwenye masuala ya biashara unaambiwa ya kwamba lengo kuu la biashara ni faida.
Mwalimu Sakwa, hatuna muda wa maelezo mengi.
Faida.
Karibu. Wewe mfanye biashara, biashara za aina gani? Za kuuza nini, mtumba ama magari ama vipuri?
vitu vingi naweza.
Katika familia yenu kuna mfanyi biashara?
Naam, babangu ni mfanyibiashara.
Aha.
Naam.
Mfanyi biashara maarufu sana.
Kabisa.
Aha, kwa hiyo unataka kuiga nyayo za
Baba.
Babangu.
baba.
Naam.
Alafu legeza sura kidogo, umeweka sura ya kazi mpaka umenitisha. Wajua niniangalia nikafikiri ni DCI huyu. Amekuja kunirushia yale maswali alirushiwa mhusika wetu wa nasaha. Na kutakia heri njema.
Asante.
Na ufanye biashara za heri na za halali, sawa?
Naam.
Haya, umetuandalia nini?
Nina shairi.
Tuende kazi. Beti ngapi?
Biti kama 6-7.
Nani ametunga shairi? Limetungwa na nani shairi? Haya, shairi linaitwaje?
Mwanamke.
Mwanamke. Nani mtunzi? Who wrote the poem?
Bwana Amunga.
Oh, nilikuwa nafikiri ni mwanamume. Shairi lina mwanamke lilitungwa na mwanamume. Anaitwa Bwana Haya, kazi kwako.
Amunga. Jogoo anapowika, ana jambo atangaza. Atangaza kuamka, limeshatanduka giza. Giza limeshaondoka, wache kujiduaza. Mwanamke, amka. Jogoo anapowika, mwanamke ahimiza. Ahimiza kuamka, amulikwe na mwangaza. Mwangaza umeshafika, ache kujilegeza. Mwanamke, amka. Jogoo anapowika, mwanamke ahimiza. Ahimiza kutimka, mbio ili kujikuza. Kujikuza si dhihaka, elimu kuitukuza. Mwanamke, amka. Jogoo anapowika, mwanamke amkuza. Amkuza kuzizika, tamaduni za kuviza. Kuziviza kwa haraka, mila zinazopumbaza. Mwanamke, amka. Jogoo anapowika, mwanamke atukuza. Atukuza amefika, kupokea yake tuza. Tuza ya kurivuka, mwamko kutangaza. Mwanamke, amka. Jogoo anapowika, ana jambo akataza. Akataza kwa Jogoo anapowika, mwanamke akataza. Akataza kutotaka, minyanyaso ya kuliza. Kuliza na kuudhika, haki kugandamiza. Mwanamke, amka. Jogoo anapowika, mwanamke amuongoza. Amuongoza umefika, muda wa kuongoza. Kuongoza kwa hakika, umaa pasi kujitweza. Mwanamke, amka. Tamati jogoo wika, mwanamke azoeza. Azoeza kurauka, kwa bidii kujikaza. Kujikaza na kutoka, jikoni kulomviza. Mwanamke, amka. Asante.
Makofi kwake. Na Mwalimu Sakwa, unikumbushe Bwana Munga akija hapa tumuulize mbona anamrausha mwanamke na si mwanamme.
Naam. Na mwanamme. Hilo lazima.
Lazima tumuulize. Na jogoo anawika.
Sasa jogoo kabla hajawa jogoo tunamhitaji?
Swali zuri hilo.
Kifaranga.
Akishamaliza kuwa kifaranga anakuwa
Ndio anakuwa jogoo.
Lakini kuna mahali hapo katikati ni kuku yule amekomaa lakini hajaanza kuwika.
Kuwika sasa.
Na ni jogoo. Anaitwa nani anajua? Unajua msipojibu hilo hatuendelei. Ni mpaka mjibu ndo tuendelee. Ni chemsha bongo hii. Nani anajua? Haya, Mwalimu Sako, naam.
Ningependa kujaribu.
Karibu ya mic, sogeza kama nilivyofanya hivi. Sogeza tena, karibia tena. Maana sauti yako ni
Jibu ni jimbi.
Jimbi. Jimbi ni jogoo eh?
Naam.
Mwalimu Sako asaidie.
Kipora.
Kipora. Sawa. Kipora.
Naitwa kipora hilo.
Haya, tumuongeze makofi tena jogoo wetu aliyewika na shairi. Haya. Nani sasa ni wewe? Wewe nawe jina nani baba?
Victor Kimani,
Kimani, kidato cha ngapi?
kidato cha tatu.
Koti hilo ambalo umevaa hilo linaitwaje kwa Kiingereza?
Blazer.
Kwa Kiswahili?
Koti.
Oh, blazer ni Kiingereza alafu Kiswahili ni koti.
Naam.
Kwa mujibu wa mwalimu yupi?
Bwana Munga.
Kila kitu anarushiwa Bwana Munga hapa leo. Mwalimu Sakwa, kila kitu anarushiwa atajua hajui.
Naam. Bwana Munga.
Wewe umetuandalia nini?
Leo
Vitanza ndimi.
Haya, kazi kwako ni wewe. Tayari?
Naam, naam.
Endelea. Umesema jina ni?
Victor Kimani.
Wewe nawe ndotoni ukiota tu unaamka ukiwa
Diplomat.
diplomat. Kwa Kiswahili?
Swali zuri pia. Jaribu bwana. Jaribu.
Alafu linakuja tu hapo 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 tuko diplo.
Hapo tu.
Mwanadiplomasia.
Yeah.
Naam, naam.
Sawa.
Naam.
Haya, twende.
Bwana Karama aliandaa karamu kubwa iliyomgharimu gharama kubwa. Shirika la reli la Seychelles limeshirikiana na shirika la reli la Senegal. Naam.
Tofauti ya karamu na gharama ni?
Gharama ni pesa iliyotumiwa kuiandaa.
Na karamu?
Gharama. Karamu kwa Kiingereza ni party.
Party.
Naam.
Wewe nakuona mtu wa party sana wewe. Party after party. Haya, asante, makofi kwake jamani. Haya, na karibia hapa. Wewe umemaliza?
Naam.
Haya, huyu njoo baba, jina?
Jina langu ni Melvin Mutunga.
Una sauti nzuri Mtunga. Hata sikwambii usogeze mic.
Asante.
Wewe unaweza kuwa mtangazaji wewe.
Naam.
Ndoto yako ni kuwa
Mtangazaji.
Nilijua sauti ya mtangazaji. Sasa umtuandalia nini mtushi?
Shairi.
Shairi.
Naam.
Kuhusu?
Malenga.
Ametunga nani shairi?
Mimi.
Haya, unaweza ukakaa baba. Huyo. Haya, twende kazi. Beti ngapi?
4.
Haya. Kumbe wewe ni mtunzi wa mashairi.
Malenga. Naam, naam.
Haya.
Malenga ninalo lengo kuingia Shakahola. Nachapisha hili tungo nikipanda daladala. Mengi yanikula heri ni tayari kufunga. Nipelekwe Shakahola, niko tayari kufunga. Nilipo ni kama jela ila bila askari. Wakubwa wakiamua hata kule kwenye kazi. Zilienda zote hela hata zile za ubwani. Nipelekwe Shakahola, niko tayari kufunga. Mwananchi sina sei, gharama yanipiga. Mwananchi sina sei, gharama yanipiga. Kule kwenye kazi wakubwa wakiboga.
Haya. Piga basi ubeti wa mwisho kama unaukumbuka. Alafu nikwambie jambo.
Nilipo ni kama jela ila bila askari. Wakubwa wakiamua hata kule kwenye kazi. Kazi nitapata wapi? Jina langu ni Wekesa. Nipelekwe Shakahola, niko tayari kufunga.
Jina lako ni Mtunga ama ni Wekesa?
Mtunga.
Naelewa, lakini kishairi ili kuleta urari wa vina na mizani eh.
Naam.
Kwa nini unataka kwenda Shakahola?
Jambo hilo linahusu vile dunia ya siku hizi kuna matatizo nyingi kwa watu kupata, na mengi kwa watu kupata kama vile kupata kazi, sana sana Kenya juu ya ukabila.
Matatizo mengi. Ndio maana unataka kwenda Shakahola?
Naam.
Oh, Kenya ndio Shakahola.
Naam.
Kwa muktadha wa shairi lako, ukabila, mtu apati ajira.
Naam, naam.
Oh, sasa unataka kwenda kusafisha Shakahola.
Naam.
Aha.
Naam.
Nakuona. Utakutana nasi huko.
Umejuaje Kenya kuna ukabila?
Ile jambo limekuwa hapo ka mwaka 2008 dhidi ya Raila na Kibaki kupigana, kufanya
Uchaguzi ule wakati wa uchaguzi.
Uchaguzi, naam. Kenya kulikuwa na mapigano ya
Kikabila.
Naam, kikabila.
Sawa Shakahola. Wewe mfanyabiashara bwana, cheka kidogo. Haya, asante. Sasa ni wewe. Karibu sana. Jina?
Kwa jina ni Ron Allen.
Kidato cha?
Kidato cha tatu.
Ronale.
Ron Allen.
Ron Allen.
Yes.
Una nini Ron?
Na vitanzandimi.
Haya, Ron Allen, uwanja ni wako kabla ya kuzungumza na walimu wenu kiduchu, maana muda unatusukuma, eh?
Naam. Kitanzandimi cha kwanza ni nini kikusikitishacho?
Hebu rudia tena.
Ni nini kikusikitishacho?
Rudia tena mara ya pili.
Ni nini nini kikusikitishacho?
Rudia tena.
Ni nini kikusikitishacho?
Rudia tena.
Ni nini kikusikitishacho?
Rudia tena.
Ni nini kikusikitishacho?
Haraka haraka twende, ni nini?
Ni nini kikusikitishacho? Ni nini kikusikitishacho?
Nini twende?
Ni nini kikusikitishacho?
Nini twende? Nini twende?
Ni nini kikusikitishacho?
Twende twende.
Ni nini kikusikitishacho?
Ni twende twende.
Ni nini kikusikitishacho? Ni nini kikusikitishacho?
Twende twende. Ni nini?
Kikusikitishacho.
Haya, twende tena.
Ni nini kikusikitishacho?
Vizuri.
Nina cha pili. Kanga wa mahanga mwenye matanga anatangatanga tanga.
Unamjua kanga?
Naam.
Ni nani?
Kanga ni jina la mhusika. Naam, naam.
Lakini ndege pia.
Naam.
Na ujue ni vazi kama leso.
Naam.
Aha.
Na baadhi ya maswali ambayo yanaletwa kwenye mtihani hayo.
Asante baba eh. Wewe nayo ndoto yako ni kuwa
Nataka kuwa daktari, daktari wa mifupa.
Mifupa eh?
Naam.
Anaitwaje kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili namjua tu kama daktari wa mifupa.
Kiingereza?
Mifuparist.
Physiologist.
Eh?
Physiologist.
Mifuparist.
Physiologist.
Naam.
Anaitwa mifuparist, sawa?
Do you know what you're saying?
Na anakubali bana.
We, anaitwaje daktari wa mifupa? Eh?
Kizungu.
Mwalimu Sango atakuwa saidia. Oh,
Anaitwa?
Orthopedic.
Vitu kama hivyo Lakini aitwa mhazigi eh?
Ni orthopedic. Mhazigi.
Sawa.
Hati mifuparist unakubali tu.
Sawa, mifuparist. Haya, karibia tuanze na nani hapa? Ndio tumalizie huku. Ataki?
Ni kama hataki.
Haya, wachana naye. Jina?
Mohamed Kidato.
Mohamed?
Kidato.
Oh, nimeona hata shati lako umeandika Mohamed Kidato. Kidato cha ngapi Kidato?
Kidato cha tatu.
Ah, karibia Mike Kidato.
Naam.
Una nini Kidato?
Nina shairi.
Beti ngapi?
Beti mbili.
Kuhusu?
Kuhusu shule yetu.
Mtunzi?
Mtunzi ni Bwana Richard Amunga.
Endelea. Na upaze sauti.
Twaipenda shule yetu, twaisifu kwa umoja, twapenda masomo yetu, hili sasa twalitaja. Daima shule yetu nambari moja, sote twa
Unaona njia ya muongo ni fupi. Hilo shairi unadanganya, wewe upendi shule. Sauti kama ya rafiki yangu Sirai Hassan Omar eh?
Naweza rudia.
Haya.
Nimeogopa.
Umeogopa nini?
Naona anakitetemesha.
Haya basi angalia, piga tu beti wa mwisho. Huo beti wa pili basi.
Sawa. Walimu wetu ni wema, twawasifu kwa shairi, wametufunza heshima, kila siku tuna heri. Daima shule yetu, mambo yote tufanyayo, daima shule yetu, sisi ndo tunaongoza.
Sasa mwe mnakuja studio mara kwa mara kuondoa ule uoga eh?
Naam.
Na wewe ndoto yako ni kuwa Rubani.
Rubani. Naam.
Jamaa kukaa kwenye
ndege.
Anakokaa rubani panaitwaje?
Kwa Kiingereza ni cockpit.
Kwa Kiswahili?
Sijui.
Haya, karibu sana ndugu yangu. Jina?
Kwa jina naitwa Kiran Mo.
Kidato cha? Wewe grade ya?
Grade ya
10.
9 ama 10?
9.
Oh.
Umeandaa nini? Ama umekuja tu kuwasindikiza wenzako?
La, kuwasalimia wenzangu huko nyumbani.
Oh, uleta salamu? Haya, unamsalimu nani?
Mamangu na familia yangu yote.
Mama aitwa nani baba?
Caroline Wanza.
Ehe. Una familia? Ndugu yako labda?
Naam.
Aitwa?
Noel.
Noel. Niliona maana amevalia sare tofauti eh. Utaona tu ni mbuzi miongoni mwa kondoo. Karibu sana. Wewe nayo ndoto yako?
Kwa engineer.
Engineer. Naona utafanya vizuri eh. Umerauka kuja na wenzio studioni leo.
Naam.
Safari imekuwaje kutoka Kajiado?
Ulala, ulipoingia tu kwenye gari ukaambiwa tu tumefika Radio 47 ukaamka.
Naam.
Kwa hiyo hata hujui kama mlitumia maji au meli kufika huko.
Naam.
Anavyojibu maswali yani.
Jina nani?
Jina ni Haron Maina,
Maina, wewe nawe ndoto yako ni kuwa kidato cha ngapi?
mhandisi, kidato cha tatu.
Umeandaa nini?
Nimeandaa shairi ambalo nitagani beti tatu.
Beti ngapi? Haya, tufupisha haraka haraka. Na jamaa amebeba kweli beti. Hataki mchezo ama mambo ati nimekram. Karibia mic baba.
Ninaugonga mwamba, watu na utungo ninautunga.
Nisaidie.
Leo niwaambie ni kitu ambacho kimenikenga. Sasa ni miezi 4 tangu ahame Odinga. Viatu vyake Odinga kwa Oburu vinapwaya. Raila alijifia nasi tukamsahau. Chama kikatubakia na hicho hatujasahau. Na baada ya tanzia tumesalia na nahau. Viatu vyake Odinga kwa Oburu vinapwaya. Kama ilivyo kwa mila huzingatiwa urithi. Vyovyote vyake Odinga ndugu yake avirithi. Ila kwa ninachoona kila kwa Oburu havirithi. Viatu vyake Odinga kwa Oburu vinapwaya. Asante.
Shairi zuri sana ili nitamtumia Oburu.
Sana.
Ametunga nani?
Mwalimu Amunga.
Anaona kwamba hivi viatu. Wewe unakubaliana na shairi
Vinampwaya.
Naam, kwa mwonekano wangu naam.
kwamba vinampwaya Oburu? Kwa hivyo Oburu afanyeje?
Naam. Avipiganie.
Na akishindwa?
Ajikakamue. Kuna dadake pale.
Aha. Wewe unavyozungumza ni mwana ODM wewe. Kuna dadake pale.
Naam. Naam.
Umesema jina nani?
Harun Maina. Naam.
Ndoto yako ni kuwa?
Mhandisi.
Aha, unafuatilia sana pia siasa.
Naam.
Nimekuona.
Naam.
Sawa, kidato cha?
Kidato cha tatu.
Nakutakia kila la heri eh.
Asante.
Haya, baba, jina?
Jina langu ni Dan Jason.
Eh?
Dan Jason.
Grade ya?
9.
Wewe nao pia umeleta salamu?
Naam.
Una salamu, unamsalimu nani?
Baba na mama na kakangu.
Ai. Baba aitwa nani?
Solomon.
Solo, mama?
Caroline.
Unawambiaje?
Natakia tu kila la heri.
Masomo yanakupelekaje?
Peleka vizuri.
Maana shule yenu ni ya bweni eh? Eh?
Naam.
Aha. Sawa, kwa hiyo wamekusikiliza redioni wanajua unapambana na maisha eh?
Naam.
Haya, nakutakia kila laheri eh? Wewe nawe ndoto yako ni kuwa
Kochi la kandanda.
eh?
Kocha.
Kochi.
Coach wa kandanda.
Naam. Naam.
Unampenda kocha yupi?
Pep Guardiola.
Pep Guardiola. Wewe ni shabiki wa Man City.
Naam. Naam.
Unajua inashikilia nafasi ya ngapi kwa ligi sasa hivi?
Pili.
Alama ngapi nyuma ya Arsenal?
4.
Kijana halali huyu. Haya, asante eh. Haya, karibia baba, jina?
Jina ninaitwa Ryan Gift.
Waitwa?
Ryan Gift.
Oh, Ryan Gift.
Naam.
Mimi nimesikia rangi ya gift. Ryan Gift, kidato cha masomo namna gani?
Tatu. Yako tu sawa.
Yako tu sawa. Wewe nawe ndoto yako ni kuwa
Benki ya meneja benki.
benki. Unataka kuwa meneja wa benki?
Naam.
Kwa nini?
Nimeona venye mjomba wangu anavyoendelea.
Namna
Naam.
Oh, kutokana na yeye kuwa meneja wa benki, majumba, magari, sio?
Naam. Naam.
Hizi shida ndogo ndogo watu wanalia uchumi, yeye hata hajui ni nini, sio?
Pesa.
Naam.
Au vijana yani wanajibu maswali vizuri.
So unajua mwalimu Wala ndio alianza na maswali wakati wa nasaha. Haya, umetuandalia nini meneja wa benki?
Nina vitanza mbili.
Haya, endelea meneja wa benki.
Wape wale wanawali wale wali wao. Pema ni pema, ujapo pema, ukipema si pema tena.
Nakuona. Hii tai yako ni rangi gani kwa Kiswahili? Anza na Kiingereza, ni rangi gani na gani?
Blue and gold.
Kiswahili ni blue ni kwa Kiswahili.
Samawati.
Gold
Dhahabu.
dhahabu. Meneja wa benki. Unikumbuke bwana.
Naam.
Utakapotengeza hizo hela huko ukubwani, ukiniona barabarani unipe lift eh?
Naam.
Asante sana. Haya brother, jina?
Naitwa Fabian Mule,
Karibia tu hapa. Fabian Mule, kidato cha?
kidato cha tatu.
Wewe nayo ukubwani unataka kuwa meneja wa?
Ningetaka kuwa mfanyikazi katika serikali.
Kwa nini?
Ningetaka tu kusaidia.
Kazi gani? Kazi gani kwenye serikali? Oh, bado unafikiria uone ni kazi gani kwenye serikali ina pesa eh?
Naam. Naam.
Unawaziwazia ni gani? Kazi gani unaona ina pesa kwenye serikali? Oh, unataka kufanya na serikali.
Naam.
Haya, umetuandalia nini?
Vitanzandimi.
Eh?
Vitanzandimi.
Vitenzandimi, ngoja tumaliza nao mwalimu Sako.
Haya.
Ndio wataingia.
Sawa.
Haya, tuendelee.
Cha mkufuu mwanafuu hu haki ha, na cha mwanafuu mkufuu ha haki hu.
Rudia tena.
Cha mkufuu mwanafuu hu haki ha, na cha mwanafuu mkufuu ha haki hu.
Wewe unasema nini?
Hebu
Mwana mkufu nani? Maana wewe ndio umekuja na mambo ya mkufu na mkufule. Mkufu nani? Haya, mwanafu nani?
Aya. Mule, mto umesema mule?
Amunga tutapambana na cha mkufu,
Naam.
Mwana.
mkufunzi, mwalimu yule. Mwanafu ni mwanafunzi. Yaani mwalimu anaweza akala cha mwanafunzi na mwanafunzi hawezi akala cha mwalimu.
Naam.
Yaani ha hafi, hu hufa. Sio?
Naam.
Unaelewa ni muktadha mpana sana, lakini ujue tu hivyo eh.
Naam.
Ni mojawapo ya methali nyepesi sana kuelezeka.
Sana.
Wajua Mule alisema leo sana nenda kumtisha raia mkufu mkufule. Akapata sana naye anamfufule.
Kufule kumotole.
Haya, njoo hapa kufule kumotole jina. Manusa kwa majina yako ni ya Kijazanda. Jina?
Kwa jina ni Godslove Wendo Samuel.
Eh?
Godslove Wendo Samuel.
God's love. Wendo Samuel.
Sio God's love. Sema jina lako vizuri.
Kwa jina ni Godslove Wendo Samuel.
Hebu spell G O.
D apostrophe S L O V.
Wewe ni God's love.
Yeah.
Ndilo jina lako?
Naam.
Si hatari sana hii. Kidato cha ngapi God's love?
Kidato cha tatu.
Wewe nayo ndoto yako ni kuwa
Mfanya biashara.
sio mhubiri, God's love. God's love, umeniandalia nini leo?
Uigizaji.
Dakika ngapi? O, mko wawili.
Naam.
Naam.
Na wewe unaitwa?
Jina ni Jonathan Wanda.
Kidato cha?
Cha tatu.
Amenikumbusha Simon Wanda. Sasa hivi nafikiri yuko UK. Kwa hiyo huyu atakakuwa mfanyabiashara na wewe?
Mimi nataka kuwa daktari wa moyo.
Sasa nyinyi daktari wa moyo na mfanyabiashara mnaigiza nini? Nilikuwa nafikiri mtaka kuwa waigizaji. Haya, mnaigiza kwa muda dakika ngapi ndio tuzungumze na walimu kiduchu, maana nina dakika kama 10 na ngapi? 2 eh.
Inaweza kuwa hapo dakika kaa 10 hivi.
Ah, 10 haziwezi.
Sawa.
Mtaonjesha tu kidogo. Onjesheni kama dakika 2 tujue kama mnaweza kuigiza ama mbaki kwenye udaktari na ubiashara.
Tungependa kuigiza kitabu cha Bembea ya Maisha.
Bembea ya Maisha, mwandishi nani?
Mwandishi ni Timothy Arege.
Naam. Karibuni.
Tunaigiza sehemu ya kwanza la onyesho ya kwanza. Na mimi nitakuwa Sara.
Nami nitakuwa Yona. Sara, bado ungali pale pale. Nyumba hii haifuki walau moshi, hata kama chakula ni tabu kwako.
Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha.
Ndio tufe njaa.
Sivyo?
Ndivyo, njaa haileti shibe Sara.
Ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule, iweje leo kazi hii nishinde? Yalaumu maradhi.
Basi mbona usimuite binti akaja kupeleka hospitali?
Mwache mtoto apumzike, hivi atashika mangapi?
Apumzike? Apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule.
Haidhuru hukupumzika, sote tulijizatiti tukalea pamoja na hizo tabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu.
La, kila mbegu ipandayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao huvunwa. Mtu itakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea.
Ninajua, Sina shaka na kauli hiyo ya hekima, lakini huyo mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Nasikia kulipia elimu ya chuo kikuu si lele mama. Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Si lakini pamoja na moyo huo mtu hujikuna jipatapo.
Si neno, lakini ni sharti ujue kwamba fimbo ya mzee hulinda mtoto wa kwanza ni wajibu.
Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake, ndoa ina majukumu yake.
Angepata wapi ndoa hiyo kama si kwa elimu niliyojinyima mengi ile ipate? Nikumbukapo malezi, damu hufuka.
Ni kanuni kwa kila aliyelea. Kweli sehemu hiyo ulicheza vizuri, naye anajua. Hata hivyo anayoyafanya hakika hayana kifani.
Wow.
Makofi kwao Mwalimu Sakwa.
Makofi jamani. Hey.
Hawa ni waigizaji alafu wana sauti nzuri, na ikiwa unamsikiliza na pia unafuatilia ukurasa wetu FB, umesema mtu nani?
Ah. Nzuri.
Jonathan Wanda.
Alikuwa na kikohozi. Kikohozi si sehemu ya mchezo. Ni baridi tu ya studio. Good job, good job, good job.
A very good job.
Haya. Unamsalimu nani?
Nataka kumsalimia mamangu anaitwa Sylvia Muhae. Na akiwa Nairobi.
Akiwa wapi? Muhae.
Naam. Na pia ningependa kumsalimia dadangu anaitwa Nora Nelima.
Unaambiaje Nora?
Namwambia nampenda sana.
Yeye ni kidato cha ngapi?
Yeye ni mwalimu.
Ah, mwalimu shule ya upili.
Naam. Na shule yetu, shule ya Rockfields Junior.
Ah, mbona ukuja na dada? Anafunza somo gani?
Anafunza class, anafunza preschool.
Aha, Nora Nelima. Ningeita hivyo mimi mwalimu Sakwa angenipiga majema. Anasema ni Neli?
Nelima.
Umesikia wewe akaita Nelima.
Huyu ni mtoto wa mjini hajawezi kujua.
Kwa hiyo asanteni sana. Tunawatakia kila laheri katika masomo yenu, sawa?
Naam.
Na tutapanga na mwalimu Sakwa pia tuwatembelee Rockfields. Kumbe anaijua hii ya tena. Mnajua mna shule nyingine tena? Mahali panaitwa tena. Si tena kwamba in addition to. Aya, thank you very much for passing by. Najua Kiswahili tumepambana nacho na mimi najua mtatangaza, mtakuwa madaktari, mtakuwa mainjinia. Huyu ataka kufanya kazi na serikali. Mfanyikazi pekee, wengine hawa ni sekta binafsi. Mimi nawatakia kila laheri. Mlikuja mmependeza, bleza zenu, hata chupa za maji zinaonesha tu ni Rockfields.
Mnajiweza.
Mnajiweza eh? Salamu zangu huko. Mtatembezwa kidogo hapa na Alan Nzuki anawasubiri, ambaye anatembeza wenzenu wakati nazungumza na walimu, sawa? Haya, asanteni sana. Ama kuna mtu anataka kusema kitu? Jambo, ni wewe eh?
Ningependa kuwasalimu wazazi wangu, mamangu au Mama Susan na babangu Njenga na ndugu zangu wote, madada zangu, ndugu yangu.
Ushaambiwa una sauti nzuri ya kusoma habari.
Naam.
Sauti ya Kimaiki Nyaguoka hivi. Edwin Simiyu sichanji. Sawa mwalimu Sakwa, nipe angalau mwalimu mmoja.
Naam.
Haya, asanteni sana.
Mmoja eh?
Wapeleke wanafunzi nje.